Kwa kweli Mheshimiwa Rais na sisi wasaidizi wake, mkakati wetu ni kuhakikisha vijana wanapata elimu inayostahiki. Sasa hivi tunakuja kwenye ile tunasema qualitative education, sio ile quantitative. Zamani tunasema wanafunzi wangapi? Tunataka ile quality ya elimu wenyewe. Mwanafunzi akitoka hapa Fidel Castro form 6 anakwenda university yoyote huko, anaendelea mpaka mwisho, tena anafanya vizuri. Huu ndio mkakati wa serikali ya awamu ya 8 na mkakati wa Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo inshallah hichi kidogo ambacho tumekipata, tunaomba sana walimu wetu mkipokee kwa ajili ya wanafunzi wetu hawa, ili na wao waweze kunufaika na zile nguvu ambazo tumezitoa kwa ajili ya kuwasaidia. Lakini naamini sina matatizo na hapa Fidel Castro. Najua walimu hapa ni waaminifu na waadilifu sana. Kile kidogo tulichokitoa na vile vingine ambavyo vinatoka maeneo mbalimbali, na tutahamasisha kadiri ya kila mtu mwenye uwezo, basi tuweze kuwasaidia hawa vijana ili waweze kusoma wakiwa na mazingira mazuri sana. Kitumike vizuri na tuhakikishe kwamba vijana hawa tunawatendea haki ili wanaposoma sasa waweze kusoma kwa umakini na kwa utulivu.
Lakini sisi kama viongozi wajibu wetu ni kuhakikisha tunatengeneza taifa kwa ajili ya kesho yetu iliyo bora. Mheshimiwa Makamu, tunakushukuru sana na tumepokea sadaka hii, na sisi kubwa tutaendelea kukuombea dua. Fidel Castro kwa sasa tunao wanafunzi karibu 688 ambao wako dahalia. Mheshimiwa, ulichokileta si kidogo, ni kikubwa sana, na umefuata yale maagizo ya Mtume aliyosema, toweni katika vile ambavyo mnavipenda katika nafsi zenu.